Mtazamaji wa Showtime Updates, karibu sana kwenye YouTube channel hii ya Showtime Updates. Big up sana kwako kwa kila kitu ambacho unakifanya hapa. Roma Mkatoliki, rapa mkali mwenye asili ya kutoka Tanga, na amekuwa akifanya muziki kwa muda mrefu kidogo kuanzia mwaka 2007 kama sikosei, na amekuwa na hits nyingi back to back sana, na sasa hivi yeye pamoja na mwenzake Stamina wanatengeneza duo ama kundi la rappers wawili ama wasanii wawili ambao kwa pamoja wameonekana kuwa na chemistry kubwa sana na kutengeneza hits nyingi sana. Yuko Marekani sasa hivi na yuko Marekani kwa muda mrefu hivi kidogo kama miezi kadhaa sasa hivi, na kutumia Instagram account yake ambayo ina followers zaidi ya 400,000 kama na 15,000 hivi, amekuwa akitujuza mambo mengi sana kuhusiana na kile ambacho kinaendelea nchini Marekani, si ndio? Amekuwa akionekana katika studios mbalimbali na of course amekuwa akipiga picha na kushare na sisi, na hiyo ikionyesha kwamba hayuko Marekani kwa ajili ya kula bata, yuko Marekani kwa ajili ya kuendelea na harakati zingine, kucheki fursa mpya, lakini pia kurekodi mziki mpya. Story kubwa ni hii ambayo utaiona hapo muda si mrefu, hii hapo ni kuhusiana na marapa wa East Africa ambao wamekuwa subscribed zaidi, marapa wa East Africa ambao wana subscribers wengi zaidi kupitia mtandao wa YouTube. Nimeanza na Roma kwa sababu Roma ndio ambaye anaongoza listi hii. Katika nafasi ya 10 yuko Yankila Msodoki ambaye ana subscribers kama 91,000 kutoka Tanzania. Professor J ana subscribers kama 119,000 kutoka Tanzania. Octopizzo subscribers kama 143,000 hivi kutoka Kenya, wanane huyo. Wa saba Dogo Janja ana subscribers kama 161,000 kutoka Tanzania. Nay wa Mitego nafasi ya sita ambaye ana subscribers kama 180,000 hivi kutoka Tanzania. King Kaka nafasi ya tano kutoka Kenya ambaye ana subscribers so far kama 219,000 kutoka Kenya. Khaligraph Jones katika nafasi ya 4 ana subscribers kama 220,000 kutoka Kenya. Nafasi ya tatu Darasa ambaye ana subscribers kama 240,000 kutoka Tanzania. Nafasi ya pili Nyashinski, rapper kutoka Kenya ambaye akaunti yake ya YouTube ina subscribers kama 252,000. Katika nafasi ya kwanza ambaye kasimama ni Roma Mkatoliki ambaye akaunti yake ya YouTube ina subscribers kama 265,000 na ni rapper kutoka Tanzania, na nimeanza kwanza kumwelezea huyo. Hii ni rekodi of course kwa Roma na ni good news kwake, na habari hii imebrekiwa ama imevunjwa na rapa mwenzake ambaye wote kwa pamoja wanawakilisha kundi la Rostam kwa maana ya Roma pamoja na Stamina. Kutumia Instagram account yake Stamina ameposti hicho ambacho umekiona hapo ambacho kimetoka, si ndio? Akionyesha namna ambavyo Roma amelead, na of course kwenye caption ameamua kuchukua nafasi hii kuweza kumpongeza Roma, lakini tu sio kumpongeza Roma kama mshikaji wake, lakini pia kutupa sisi mashabiki wa Rostam good news, au sio? Tunajua ngoma yao ya mwisho Kijiwe Nongwa namna ambavyo ili trend. Stamina ameandika "proud of you bro", akaweka hashtag Roma, akaweka emoji kama ya mkono wenye nguvu kama power hivi, alafu akaandika asanteni sana mashabiki, guess what, Rostam dude jipya dakika yoyote ile kuanzia hii leo. Sawa, kwa mashabiki wa Rostam pia hii ni good news kwenu, ni habari njema sana. Kwa hiyo maana yake ni kwamba hizi ni habari njema mbili at once, habari njema mbili kwa wakati mmoja. Ya kwanza ikiwa Roma akitajwa kama rapper ambaye anaongoza kwa kuwa na subscribers wengi zaidi kupitia mtandao wa YouTube East Africa, si ndio? Lakini ya pili ni hiyo ya dude jipya la Rostam Anytime. Mtazamaji, sijajua wewe una mtazamo gani kuhusiana na huu mchongo, au sio? Acha comment yako hapo kwenye sehemu ya comment. Kama kuna swali lolote liulize, si ndio? Lakini pia usisahau kusubscribe kama bado hujasubscribe. Usisahau kubonyeza alama kengele kwa sababu hiyo ni bell notification.